Sasa mwisho wa siku limekuja kutokea tatizo kubwa kwa wao na Rivers. Umeona walichokifanya wale jamaa, wamelalamika kwamba kwenye basi lao wamemwagiwa uchafu, wameporwa ile, wamevamiwa, wamepuliziwa vitu kwenye kama vinashia kama ni sumu, umeona? Mbaya zaidi walikuwepo watu wa kafu, wale wasimamizi wa mchezo walikuwepo, waliona ile tukio. Na ndio maana kafu wametoa faini ile. Kwa hiyo walitoa kauli nyingi sana kwa Simba. Mwisho wa siku zile kurudia wao. Yaani Simba ilionekana kama ilikuwa. Kwa hiyo imeonekana ule mwendelezo sisi ya Tanzania mpaka tunaipa sifa mbaya ya Tanzania, mpaka tunapigwa Yanga wanapigwa faini. Mwisho wa siku utakuja shangaa mpaka uwanja unafungiwa.
Wananchi watani zako wameweza kupigwa faini takriban dola 5,000, milioni 80 point something, kutokana na kufanya vitendo ambavyo kafu wenyewe wanakuambia kwamba sio vitendo vya kimichezo. Hii vipi hii ukiangalia alichokutana nacho mtani wako?
Mimi nafikiri ni matokeo ya roho mbaya, kwa sababu wao walitoa kauli nyingi sana wakati Simba tunashiriki mashindano yale kwamba timu nyingi zinazokuja Tanzania tunawatilia madawa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwenye basi wanasafiria. Kwa hiyo kafu wako na rekodi vile vitu. Wako na rekodi, yani zile taarifa walizopeleka wao, na walipeleka watu wa Yanga, na alipeleka mwenyewe Haji Manara ndio alipeleka, alitoa taarifa ile. Kafu kama kafu wako wanafuatilia, sio wale watu sio wajinga, walikuwa wanafuatilia. Sasa mwisho wa siku limekuja kutokea tatizo kubwa kwa wao na Rivers. Umeona walichokifanya wale jamaa, wamelalamika kwamba kwenye basi lao wamemwagiwa uchafu, wameporwa ile, wamevamiwa, wamepuliziwa vitu kwenye kama vinashia kama ni sumu, umeona? Mbaya zaidi walikuwepo watu wa kafu, wale wasimamizi wa mchezo walikuwepo, waliona ile tukio. Na ndio maana kafu wametoa faini ile. Kwa hiyo walitoa kauli nyingi sana kwa Simba. Mwisho wa siku zile kurudia wao. Yaani Simba ilionekana kama ilikuwa. Kwa hiyo imeonekana ule mwendelezo sisi ya Tanzania mpaka tunaipa sifa mbaya ya Tanzania, mpaka tunapigwa Yanga wanapigwa faini. Mwisho wa siku utakuja shangaa mpaka uwanja unafungiwa. Unajua unapotoa kauli saa nyingine unatakiwa unaangalia kwamba hii kauli ninayotoa itakuja kuathiri baadaye. Yaani mtu mwingine tusiongee tu ushabiki wa mpira, lakini unapotoa kauli saa nyingine unatakiwa kwanza uangalie hii kauli ninayotoa, je, haitakuwa na athari baadaye? Sasa wenyewe walitoa kauli kama siku tukaumwa sisi kwamba ili tuonekane sisi namna gani. Lakini mwisho wa siku walikuja kuadhibiwa ni wao wenyewe Yanga. Kwa hiyo nafikiri mimi nawapa pole. Nafikiri imeonekana wameona kwamba mwenye matokeo yale, yani matokeo yao wanayofanya ni Yanga sio Simba.
Panga zito hilo.
Ndio wajijue, kwa sababu nao na yote haya ni kwa sababu ya wasemaji wao ambao wapo tu kwa sababu ya kutetea matumbo yao. Sio kufuata sheria za mpira. Mtu anakurupuka tu kwenye media anaongea kitu cha ajabu, mbona matokeo yake ndo kama hivyo. Wamepigwa faini dola milioni 80 ilipwe.
Ilipo.
Na ile lazima ilipwe. Naongea kwamba timu inakuja ya kigeni Tanzania, Simba wanawekea madawa au wanawekea si vya kubadilishia nguo si ili wakose nguvu na nini. Ilikuwa maana yake nini? Si kwamba mnafanya figisu ili mshinde. Kwa hiyo sisi tunasema sio figisu, ila figisu wamezifanya wao sasa. Kwamba mpaka wamepigwa faini milioni 80. Ni kwamba wameonekana kwamba kweli wamefanya vitendo kama vile. Na waliotoa ripoti ile pale sio watu wa Simba, hapana, wasimamizi wa kafu walikuwepo. Lakini maneno haya yalikuja kwa sababu ya wao wenyewe kusema Simba wana timu zikija kutoka nje wanafanya hivyo wakizani kwamba hawatakuja kuingia kwenye mashindano kama haya. Sasa ugeni wa mashindano na kukurupuka na mambo yao kujifanya najua sana mashindano haya kushangilia si mafataki manini imekosti klabu. Maka mashabiki wengi wa Yanga mashindano haya ndio mara ya kwanza kuyaona. Baada ya kutoka miaka 20 ndio naingia robo finali. Sio unategemea nini? Ni ugeni. Mtoka mtu darasa kwanza mpaka form 4 mpaka yuko chuo. Ndio anaingia kwenye mashindano haya. Kwa hiyo lazima uone kitu cha ajabu. Kwa hiyo Simba sisi tushazoea mashindano yale pale. Huwezi kusikia Simba imepigwa faini na kafu, huwezi kusikia.
Hivi hii ina athari gani hasa kwa Yanga katika michuano hiyo?
Kibaya zaidi unajua ikiendelea hivi ndio ile unasikiaga timu inakuja kucheza afu unaambiwa mashabiki hawatakiwi uwanjani. Umeona? Na sisi tunasema mashabiki wana nguvu kubwa sana timu kupata ushindi, hasa tunapocheza nyumbani. Sasa unaambiwa uwanjani wasiingie mashabiki. Wasiingie mashabiki, unategemea nini? Tatizo hilo. Sasa au mnapokonywa point, si tatizo hilo? Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima sisi kama mashabiki, viongozi wa mpira, tunapoongea vitu kuhusu timu kwenye mashindano ya nje tuwe makini sana na kauli zetu, kwa sababu zile kauli zinakuja kutukosti sisi baadaye. Wewe unaongea kwa kufurahisha mashabiki wako, lakini baadaye inakuja kukosti timu kama timu. Ndio kilichotokea Yanga sasa hivi.
Kwa ndio kusema kwamba hili ni baraa ambalo Yanga wanatakiwa wawe makini.
Wawe makini kwa sababu ndio maana umeona sasa hivi wanakuja wanaanza wao jamaa hapa. Waenda kumaliza kwao. Unategemea wanajipanga vipi? Wakati ilikuwa nzuri Yanga watakuwa waanze.
Watakusema huenda Yanga istoboe hapo.
Wanategemea wamejipanga vipi? Lakini mimi binafsi naombea wasitoboe kwa sababu makelele zimekuwa nyingi. Sasa wakitoboa vipi itakuwaje? Bora wapigwe tu warudi. Bora wapigwe tu warudi tukawa naye pamoja.
Lakini mzalendo.
Uzalendo wa nini?
Uzalendo kwanza bwana.
Kama wao uzalendo waliukataa. Na sisi hata mimi uzalendo siutaki. Mimi nachoomba wapigwe tu, waende wapigwe tu tulie pamoja hapa. Wachukue ligi yao hii na timu zao ambao wameziandaa kwa ajili ya kuwapa ubingwa basi.
Kwa hiyo hapa ndio iwe mwisho wa safari ya wanayanga kimataifa kwenye nusu fainali.
Hii ndio safari yao ya mwisho.
Huoni kama wakifika mbali kuna sifa nzuri itakuja kwa taifa kwamba
Sifa gani? Mbona tayari Simba tushaingia mpaka finali, sifa gani kwa mashindano yale pale? Sasa sifa gani? Simba tayari Tanzania inayo. Tushaingia finali. Tushaingia finali, sifa gani nyingine? Wale wapigwe tu. Alafu warudi Tanzania huku tucheze nao ligi. Na hii ligi ya Tanzania ndio wameishika. Na kila timu za ligi kuu kuna timu karibuni ngapi si ni timu za Yanga. Yaani mpaka mashabiki si wachezaji walipwa hela na Yanga, wategemea tushindane nao. Hawezi kushindana nao.
Ally Kamwe anakuambia kwamba kuweni makini jamani, huko mbeleni mambo yanaweza kawa magumu, anawasa mashabiki wa Yanga.
Si ugeni? Kwa sababu hata Ally Kamwe mwenyewe kati anaongea alikuwa juu kwamba kuna tatizo. Sasa huu ndio ugeni wa mashindano. Ugeni wa mashindano, ugeni wa kiongozi, wa msemaji. Kwa hivyo vyote hivi vimeweza kuunganishwa pamoja. Kwa hiyo wanatakiwa watulie. Mashabiki wa Yanga wanapoingia kwenye kama hiyo watulie. Sio wanapofanya makelele yao yale na kucheza na EF na nani, kwa sababu TFF wameikamata, watachukuliwa poa tu, hapana. Ile ni kafu. Kafu na sheria zao. Ukichemka ndio mambo kama hayo. Milioni 80 upige mezani.
Lakini nyie sheku wa kutaga hii mlikifanya kule South Africa, mliwasha moto uwanjani mkapigwa faini takriban milioni 300. Wanakuambia hii ya Yanga ni ndogo tofauti na ile yenu ile. Ile yenu ilikuwa nakwambia ilikuwa ya aibu.
Simba hawajapigwa faini, Simba walipigwa walipo warning. Nafikiri ilikuwa dola 15,000 kama sikosei ilikuwa. Ilikuwa kama milioni 100 nafikiri au milioni sawa ngapi?
Nakwambia yenu ilikuwa kubwa zaidi, ndio maana hata hela ilikuwa kubwa mliolipishwa kule.
Sikatai, lakini kulikuwa ni nje. Na ile pasi sisi tulifanya vile kwa sababu ya kuwapa pressure wale jamaa. Na kweli unaona pressure walipata. Mwisho wa siku ngoma ilikwenda draw, mwisho wa siku akatoa kwa penalty. Vile ni vitu vya uwanjani vya kisayansi. Sio kwenda kupiga mafataki nje. Mafataki watu wanaashiria kwamba inaweza kuwa bomu la kawaida au inaweza kuwa bomu ambalo moshi wake unawasili watu. Watu wanaweza kafa, wanaweza kukosa pumzi, watu hivyo. Simba waliwasha moto tu wale kuwatisha wale wapinzani.
Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba wananchi na wana Simba watakiwa wawe wapole kwa michuano mingine labda ijayo.
Yanga ndio wapo, sio Simba wapo. Yanga ndio wapo.
Sina nyie pia?
Hapana, sisi tuko vizuri. Sisi tuko vizuri. Mashindano sisi tunajua kuyacheza.
Sasa unasema nyie mnanyunyizia nani?
No, Simba wanajua kucheza mashindano haya, tunajua. Na ndio maana tupigwa faini sisi na kama walivyopigwa wao ya Yanga.
Bwana Bwana, okay, Brother Albert, neno lako moja la mwisho ambao unaweza kuambia wadau wa soka nchini. Hasa kwenye Simba yenyewe mmeenda vibaya, lakini wananchi ambao nao wanatamba sasa hivi.
Kwanza nafikiri kwa michezo ya kimataifa nafikiri sisi tuache tucheze michezo ya kimataifa. Tukiwa ndani tutulete utani wetu ule wa kawaida. Lakini tunapokea swala la kimataifa watu wabadilike. Watu wabadilike kama nchi zingine zinavyofanya. Umeona Simba katoka na Wydad. Uwanja mzima umejaza mashabiki wa Wydad. Kulikuwa mna mshabiki hata mmoja wa Raja Casablanca pale. Yaani kila mtu anamwacha mwenzake acheze timu yake. Unajua ni taifa, wala huwezi kusikia kitu kingine. Lakini sisi Tanzania tumekuwa na ruka zile za kijinga kwamba timu hii inakuja kukutana na Yanga au inakuja na Simba, eti sisi tumfanye mpango kuwasaidia ile timu pinzani. Tunakuwa tunafeli. Ndio maana tunafeli mambo mengi. Kwa hiyo toka wote tupendane, mpira ni sio uadui, mpira ni mchezo wa kawaida. Tunapocheza mpira tufurahi, dakika 60 kisha turudi nyumbani.